Kwanza napenda kutoa shukrani zangu kwa nyinyi kufika hapa, lakini pia tumshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha kufika hapa leo na kuweza kupeana taarifa hii muhimu ambayo wengi wenu mlikuwa mnaisubiri kwa muda mrefu, na tulikuwa na maswali kila siku tunawapata kuulizwa, je, mna mpango gani baada ya Mwalimu Mayanga kumaliza mpango wake? Ni kwanza hapa niko tumefuatana na mdhamini wetu wa timu ya taifa kutoka kampuni ya bia ya Serengeti, nikiwa na katibu mkuu wangu, lakini pia tuko na Bwana Abbas, meneja wa mwalimu wetu ambaye tutawatambulisha kwenu muda si mrefu. Baada ya mazungumzo ya muda mrefu toka Januari ambayo alikuwa yanafanyika kati ya shirikisho letu na mwalimu wetu, hatimaye leo tumekamilisha na amekuja Tanzania na amekuja kwa ajili ya kusaini mkataba, lakini pia na kuweza kuanza kazi. Na mwalimu wetu si mwingine, ni mwalimu wetu ni raia wa Nigeria, mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Nigeria, ameshinda vikombe vya AFCON, lakini mchezaji wa Barcelona na timu nyingine za ulimwenguni kama Zamalek nadhani na Ureno, Sporting Lisbon. Jina lake ni Emmanuel Amunike. Kwa wale ambao mnaufahamu mpira hambabaishi, ni jina kubwa duniani kwenye mpira wetu huu. Pamoja na keria yake hiyo ambayo aliwezesha Nigeria kushinda kombe la Afrika mwaka 1994, kwenye mechi ya finali alifunga magoli mawili dakika za nyongeza ambayo ilisababisha Nigeria wawe washindi kwa kumfunga Zambia. Lakini pia alifunga goli la ushindi Peru wakati wa mashindano ya Olimpiki kwenye kikosi cha Nigeria. Lakini pia amekuwa ni kocha wa timu ya vijana under 17 ya Nigeria kwa kuanzia mwaka 2014 mpaka 2015, na waliweza kuchukua kombe la dunia la under 17. Mwalimu wetu huyu atakuwa ni mwalimu wa timu kubwa Taifa Stars, timu ya umri wa miaka 23, under 23, under 20 na under 17. Atakuwa na msaidizi wake ambaye ametoka naye huko na huwa anafanya naye kazi mara kwa mara, lakini pia kutakuwa na kocha mwingine msaidizi wa Kitanzania na benchi la ufundi wengine wote watakuwa ni Watanzania. Kwa hiyo leo rasmi tunatangaza na ataanza kazi rasmi. Tunashukuru kuja na ndani nirudishe tena kwa Mr. Madadi au katibu kama